Tangazo, tangazo, tangazo! Tunauza magodoro, tunauza vitanda, tunauza ndoo, tunauza sabufa, tunauza baskeli za watoto, tunauza vitu mbalimbali kwa bei rahisi. Mfano mzuri, tunauza aina ya Samsung A21 kwa shilingi 15,000 tu. Tunauza madirisha, tunauza milango, tunauza sabufa aina ya Sia piano kwa shilingi 12,000. Usichelewe, wewe wa kwanza. Wakina mama vijora shilingi 1,000, mitandio jerojero, naomba msikose. Y2Y jamani, Y2Y ni bei ya kutupa kabisa. Y2Y jamani, Y2Y. Tunauza pia na viatu, sendo, yani ni vitu vya ndani, majiko ya gesi. Tena jiko la gesi nitakutoa kwa promotion kabisa, nitatoa jiko la gesi kwa shilingi 2700 tu, ukija na 2500 sichukui. Jamani, Y2Y hapa.
Saa 4 kamili za asubuhi.
Jamani, Y2Y hapa.
Kwa vipi mdogo Esco?
Baridi.
Mdogo ndini nampatia wapi?
Uwasielewi mwenyewe tumeachana mazingira tata sana kule juu.
Sasa wewe hapo tunafanyaje?
Hapo wenyewe mazingira yangu kule geto amechukua kila kitu na amesafisha, yani TV, sijui redio, kila kitu amechukua.
Sasa wewe hapo unaingia wapi?
Naingia kwa mjumbe hapo kati.
Baridi mwanangu.
Baridi.
Baridi mwanangu kanga.
Kama kawa sasa hapo unaingia wapi?
Mwanangu mtoka zangu mtaani hivi. Sielewi mwanangu ananifunga kila kitu msela wangu.
Sasa hapo unaenda wapi mwanangu?
Anaelekea mtaa kwa mjumbe hapo nikamwangalie hivi.
Baridi basi mimi namtafuta mdogo Ndindi nampatia wapi?
Afu yule pale mtoto mimi sijamuona na siku tatu hivi sijamuona yule pale mtoto. Sijui anaelekea wapi.
Da? Baridi mwanangu.
Baridi mwanangu.
Sio mwanangu amepigwa da, sio hata nafanyaje mwanangu. Kwa vipi mdogo wetu?
Ila dogo janja.
Sasa hapo unaingia wapi?
Mimi naenda kwa mjumbe hapo wenyewe sio poa, nimejua godoro, nimejua kila kitu, yani fedhea.
Sasa hapo unafanyaje? Mjomba Ndindi nampatia wapi?
Dogo Ndinde yenyewe sijamuona na siku ya tatu hii, hata sielewi.
Baridi mwanangu.
Au vipi? Barida.
Baridi. Kila mwanangu unayekutana naye mwanangu kila kitu kaibiwa. Sasa hapa nafanyaje? Huyu mdudu gani kaingia? Ngoja nitamtafuta. Ngoja sasa. Mdogo Ruge. Ulipotea wapi mwanangu?
Nipo kule darasani.
Mwanangu unatafuta umetutafuta kishenzi mwanangu.
Nipo.
Mwanangu hapo kati juzi juzi kuna tukio limetokea mwanangu. Tuko maskani na wenzako amekimbizwa kimbizwa sijui na nani mwanangu. Da.
Mimi mwenyewe hivyo hivyo mwanangu, narudi zangu nyumbani, sikuti TV, sikuti godoro, sikuti meza, sikuti remote, kila kitu amesomba.
Da. Sasa hapo naingia wapi?
Naingia hapo mbele kwa mjumbe.
Baridi mwanangu mbele mbele basi.
Ah.
Oa mdogo Ndindi umemwona wapi?
Jamaa unakaribia siku ya tatu ile.
Baridi basi.
Ah.
Kwa vipi mdogo nyenye?
Baridi.
Wapi hiyo?
Nimetoka mtaa kati hapa, nimenunua godoro, masofa, nanili, sendo, baskeli, mabegi, hata 10,000 haijaisha.
Sasa huyu mdogo Ndindi nampatia wapi?
Na kwa nini sijamuona leo na siku ya tatu?
Baridi, ngoja niingie huko huko. Kwa vipi mdogo Jaipo?
Baridi.
Hapo umetokea wapi?
Hapo mbele hapo mnadani.
Kuna
Redio hivi hapa jero huko. Vitu vibao videmo hapo watu wanajisagulia sagulia.
sasa mdogo Ndindi nampatia wapi?
Ndio sijamuona siku ya tatu.
Ah, baridi mwanangu.
Da, na madogo kweli mang'ombe yani. Yaani TV kweli mimi kuniuza 10,000. Begi jelo. Chiki begi lilivyokuwa kali kabisa bado jipya. Simu 3,000 kabisa da. Mama. Kumbe chuma inaingia hadi WhatsApp mwanangu.
Hadi Facebook. Ah kweli. Leo chumba atanikoma leo. Jantie bando kwanza. Yule SADALI PANYA yule. Au nimemfananisha. Eh bwana.
Oa vipi mdogo Aliki?
Wa vipi kama kaa?
Baridi oa. Sikili mpata wapi hiyo?
Ah, hii kuna madogo mwanangu ameniuzia buku teni tu hapo.
Kibegi mbona kibegi nyama hiki?
Hiki sije kakichukua sasa.
Eh.
Wewe nakujua mzee wa numa.
Oa mjomba Ndindi mbona sina mtafuta sijamuona.
Kwa siku ya tatu mtaani hajatokea.
Oa mwanangu kila msee anayekutana naye kasafishwa. Hii mali mbona nahisi kama mjomba Nyamvara.
Amna imali kuna kesi fulani hivi kilikuwa kinapita kule. Akasema vitu vinauzwa bei rahisi, nikacheki hivi kuna vidisko vyangu kutoka kuuza mazingira yangu huko bangi zangu, nikasema ngoja nipite nazo.
Baridi mwanangu, ngoja mimi niingie mbele.
Baridi. Mtoto mbona anaanza kujamba jamba huyu? Mali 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 mali. Mali nimetolea hela hiyo. Ndio kwanza nimtafute demu wangu fulani Ashura. Ah, kumbe salio sina. Ndio kwanza nichukue vita maana hizi simu zenyewe hizi. Unajua nimenunua bei rahisi. Ah, oa inatoa mwanangu. Uhakika hii. Kabisa.
Wewe dogo tumekutana wewe.
Unasemaje? Migration. Chumba ndo nilikuwa nawatafutaga. Sasa sina yenyewe hela ya kula afu naniletea ushamba. Babu yangu kama ngajua hivi kuniletea mazaga. Kama ulivyo wewe, kama ulivyozaliwa kutoka kwa bibi yako, mtu mwenyewe una hela umekaa kaa zombi wa Pasaka. Tulia wewe. Ona hela wewe mkusaka ule mchumba tu, alafu nyewe tunasema 32. Na hela. Sawa. Tu mwenyewe una hela kuna siku gani kaa hivyo hivyo.